Ulimwengu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukumbuke sana siku ya Kiyama, siku ambayo mtoto wa Mtume, mtoto wa pekee wa kike Fatima Zahra alayha salam, wakati yupo katika sakarati al-maut, alimuhusia mume wake Ali Amir al-Mu'minin alayhi salam, akamwambia: ya Amir al-Mu'minin, ewe kiongozi wa waumini, siku utakaponichukua ukanizika katika kaburi, faakthiru min qiraati alquran, zidisha sana kusoma Quran, fa innaha sa'atun adhima, kwa hakika kaburini siku kiniacha siku ya kwanza ni saa kubwa mno, ni saa ngumu mno. Kwa hivyo nisomee Qur'ani mara kwa mara, nisomee Qur'ani kwa wingi sana, kwa hakika itanisaidia katika kaburi langu. Na huyo ni binti ya Mtume, na huyo ni mtoto wa Mtume, khairul khalaiq, mbora wa viumbe vyote. Mtume alikuwa ni mbora wa viumbe, lakini binti yake anamwambia ya kwamba, anamwambia mume wake Ali bin Abi Talib, nisomee Qur'ani, kwa hakika hiyo ni saa kubwa mno, ni siku kubwa mno. Na kwa kumalizia kuonyesha ukubwa wa mauti kuwa unatisha, tufanye mambo mema. Mtume alipokuwa anafariki siku ya mwisho, yuko katika ile lahadha ya mwisho, kiwango cha mwisho, binti yake Fatima Zahra akaingia akamwambia, ya abata, ewe baba yangu, mbona naona uso wako umebadilika kwa huzuni, ni nini hasa? Mtume akamjibu akamwambia, ya Fatima, ewe Fatima Zahra, innal mauta la sakarat, kwa hakika mauti yanauma mno. Kwa hivyo fanya matendo mazuri, fa inna abaki la yanfa'uki shay'a, baba yako hatokufaa chochote siku ya Kiyama isipokuwa amali zako ulizozitenda. Na siku ya Kiyama baba hatomfaa mtoto, mtoto hatomfaa baba, na wala mama hatomfaa mwanaye. Kila mtu atashughulishwa na kile ambacho amekitenda katika ulimwengu huu. Kwa hivyo wito wetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kabla ya Ramadhani na kuendelea mpaka pumzi zetu za mwisho, tumrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukumbuke ya kwamba kifo kiko mbele yetu kama vile au zaidi ya kupepesa jicho. Nasalullah al-auna wa tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda innahu waliyyu tawfiqi wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.